Ametoa jina lake lihimidiwe. Tupo hapa katika msiba wa marehemu Grace Mapunda almaarufu Tesa kwenye ile tamthilia ya Huba, lakini pia niko na mwanafamilia hapa RAMMY GALIS, naye tuzungumze naye kuhusiana na msiba huu, lakini pia akiwa kama msanii mwenzake pia kwenye ile tamthilia ya Huba. Mimi naitwa Mr. Mame, endelea kuifuatilia Bongo 24. Bana, asalamu alaykum kaka.
Walaikum salam brother, mambo vipi?
Kabisa, pole na msiba.
Asante sana brother, asante sana.
Kwa taarifa ambazo tulitoka kuzungumza na director Azizi hapa na pamoja na mkongwe Hashim Kambwe, alisema kwamba nyinyi ndio watu ambao mlikuwepo hospitali siku ile wakati uko ICU pale Mwananyamala. Tueleze ilikuwaje kwa upande wako?
Kikubwa tulipata taarifa usiku wa kuamkia jana kwamba anaumwa na hali yake imekuwa imebadilika ghafla, kwa hiyo alipelekwa hospitali Mwananyamala na aliingia ICU. Sasa kupata taarifa hiyo kama wanafamilia Huba tulishtushwa, kwa hiyo ilibidi tuweze kufika Mwananyamala jana, na miongoni mwa watu wachache ambao tuliingia na mimi nilikuwepo, nilimuona. Na taarifa za asubuhi za leo zilibadilika tena kwamba Mama Grace hatuko naye tena. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu kampenda mja wake, na katika hilo basi tunaomba ushirikiano kwa watu ambao wameguswa na huu msiba na wasioguswa pia katika kumwaga. Yeah.
Tukirudi kwenye tamthilia ya Huba, watu walikuwa wakikutana mara nyingi sana kwenye tamthilia ile, ilikuwa ni wewe amehusika kwenye part tofauti tofauti, ikiwepo mama, mara mkwe, mara rafiki, mara nini. Tesa mlikuwa mkiishi hivyo. Tuambie kwa sasa hivi kwenye ile category ya uigizaji wa namna ile itakuwa inakuhuzunisha kwa namna gani kwenye set kuona sasa tumempoteza na Tesa sasa?
Alikuwa ni mama yangu mzazi wa kunizaa kwenye uigizo la Huba. Ndio alikuwa ni mama ambaye muda mwingi naigiza naye. Hivyo sijui namna gani, lakini pengo lake haliwezi kuzibika. Ni nafasi ambayo hata akija mtu mwingine hawezi kuwa kama yeye. Kwa hiyo ni nafasi ambayo itabaki kwenye kumbukumbu ya moyo wangu. Na licha ya kuwa ni mwigizaji mwenzangu, lakini alikuwa ni mama yangu, mshauri wangu, rafiki yangu, mwalimu wangu. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea tu Mungu, na hatimaye wakati wake ndio umefika. Sababu zipo tu za mwanadamu kufariki, alikuwa naumwa, alikuwa na, lakini cha msingi sana wakati wake ulikuwa umekwisha. Ndio.
Tumezoea misiba mingi ya wasanii ikitokea, unaweza ukasikia alikuwepo mtu mmoja labda familia na nini, lakini hii imekuwa tofauti, na pengine naweza nikasema kwa upande wangu ni mara ya kwanza hayati Tesa ama Grace Mapunda kwenye msiba wake, wasanii wenzake alikuwa akiigiza nao kwenye Huba kwa wingi wao walikuwepo, na kulikuwa kuna huduma za michango ilikuwa ikiendelea kwa nyinyi kwa nyinyi. Vipi mlikuwa mkiishi kama kifamilia kuhakikisha kwamba kwenye nyanja zote za kimaisha mnasimama pamoja?
Alikuwa ni mwingi wa kujitoa, hasa kwenye tafrija mbalimbali, hasa kwenye shughuli mbalimbali. Ni mwingi wa kujitolea. Hata mara ya mwisho alinitafuta kuniambia juzi alivyokuwa location kabla hajaumwa ghafla, aliniambia twende tukamwone Bi Mwenda ambaye kwa maarufu anaitwa Bisikitu kwenye Huba, kwamba anaumwa na pia hajakuwepo kwenye story kwa muda mrefu, twendeni sisi kama wasanii wa Huba tukampe tafrija. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ndio kiongozi wetu, na alinipigia simu kuniomba nafasi yangu niweze nami kushiriki. Kwa hiyo alikuwa ni mwingi wa kujitolea na lazima tulipe fadhila ya yale aliyokuwa akiyafanya katika jamii. Naam.
Tukupa nafasi ya kuelezea historia fupi ya wewe na Tesa kwenye mikutano ya kikazi na nje ya kikazi, labda tunaweza tukaisikia.
Alikuwa kama nilivyosema, alikuwa ni mshauri wangu, mwalimu wangu. Hata pale nilipokuwa sipo kwenye Huba, basi alikuwa ni mtu akiwa anawasiliana na mimi mara nyingi na kuniambia lini unarudi, lini unakuja. Alikuwa ni zaidi ya rafiki yangu, zaidi ya mama yangu. Na kwa bahati mbaya ndio Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hatunacho cha kusema zaidi ya kumwombea Mungu. Naam.
Hili ni funzo pia my brother. Kila kitu kinachotokea katika maisha ya binadamu ni funzo pia kwa wengine. Tunajifunza nini kwenye hili? Kupendana, kujaliana kibinadamu pia kwa upande wako.
Tunajifunza kifo kipo, na kifo kinaweza kukugongea hodi wakati wowote. Hauwezi kupigiwa simu, bali utapigiwa sababu za kukuondosha.
Na Mwenyezi Mungu anapotaka jambo lake basi anaonyesha kama alama kwamba yupo na tuweze kumkumbuka kwenye ibada zake. Hii ni pigo letu, ni pigo la wasanii na pigo la familia ya Huba kwa jumla, kwa sababu tumekuwa naye katika maisha takriban miaka 8 katika maisha ya Huba. Sahihi.
Nahisi kuna namna yoyote ya kufanyika ili kuwaenzi hawa malejendari pia kwenye sanaa? Wamefanya vitu vingi sana kuanzia kipindi hicho cha tepu, kanda, CD, flash na sasa hivi vitu ambavyo huwa inaendelea mambo ya mitandaoni, kuwaenzi aidha iwe makumbusho au sehemu yote ile, ili kivyovyote vile tu tuna sehemu ya kuonesha vizazi vinavyokuja kwamba walifanya kitu fulani kwenye njia ya sanaa.
Me to be honest, siwezi kusema chochote kwenye hilo, lakini kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya hivyo, na nafikiri kumwombea dua ndio kitu kikubwa, na kumwombea Mwenyezi Mungu huko aliko ili aweze kupata unafuu na afutiwe madhambi yake. Kwa hiyo kufanya shughuli kama hizo mimi sina la kusema, lakini kwa mimi nafikiri ni juhudi ya mtu binafsi zaidi. Yeah.
Kama nimalize na hili my brother, vifo vya wasanii mashabiki huwa sijui inakuwaje, lakini huwa kama wanasahau kwamba wasanii pia nao ni binadamu. Mara kadhaa utahisi mbona wasanii wanaondoka sana, kwa nini? Huwa wanahisi vitu vingine vya utofauti ukilinganisha maisha halisi ya kibinadamu. Tunaomba kulisikia kwa upande wako, nao mashabiki zenu wao wanajua.
Wanadamu kama wengine, na wanapokufa ndio muda wao unakuwa umeisha, na hatimaye kila mwanadamu naye ataondoka. Kama safari ilianza kwa Adam na Hawa, basi na sisi wote tunakuwa safarini. Asante sana.
Shukrani sana.
Brother, mambo vipi?
Kabisa, pole na msiba.
Asante sana brother. Asante sana.
Kwa taarifa ambazo tulitoka kuzungumza na director Azizi hapa na pamoja na mkongwe Hashim Kambwe, alisema kwamba nyinyi ndio watu ambao mlikuwepo hospitali siku ile wakati uko ICU pale Mwananyamala. Tueleze ilikuwaje kwa upande wako?
Kikubwa tulipata taarifa usiku wa kuamkia jana kwamba anaumwa na hali yake imebadilika ghafla. Kwa hiyo alipelekwa hospitali Mwananyamala na aliingia ICU. Sasa kupata taarifa hiyo kama wanafamilia wa Huba tulishtushwa, kwa hiyo ilibidi tuweze kufika Mwananyamala jana, na miongoni mwa watu wachache ambao tuliingia na mimi nilikuwepo, nilimuona. Na taarifa za asubuhi za leo zilibadilika tena kwamba Mama Grace hatuko naye tena. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu, kampenda mja wake, na katika hilo basi tunaomba ushirikiano kwa watu ambao wameguswa na huu msiba na wasioguswa pia katika kumwaga. Yeah.
Tukirudi kwenye tamthilia ya Huba, watu walikuwa wakikutana mara nyingi sana kwenye tamthilia ile, ilikuwa ni wewe amehusika kwenye part tofauti tofauti, ikiwepo mama, mara mkwe, mara rafiki, mara nini. Tesa mlikuwa mkiishi hivyo. Tuambie kwa sasa hivi kwenye ile category ya uigizaji wa namna ile itakuwa inakuhuzunisha kwa namna gani kwenye set kuona sasa tumempoteza na Tesa sasa?
Alikuwa ni mama yangu mzazi wa kunizaa kwenye uigizo la Huba. Ndio.